Pakata mtoto vizuri ili aonekane, watu wamuone yule pale. Jamani, mtoto mzuri sio mzuri huyu?
Bwana Yesu asifiwe.
Eh? Mzuri sana. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto anaitwa Naivera Daniel, lakini mimi huwaga namuita Naivera Gamba.
Ah. Naivera Daniel. Daniel yuko wapi? Baba mtoto. Aha. Ah. Wa. Kwa hiyo hebu bwana usije ukanikamata. Maana sasa namuita Naivera Gamba, sio Daniel wewe. Aha. Kwa hiyo wewe unamuitaga Naivera Gamba. Ehe. Kwa nini umuite hivyo?
Huyu mtoto mimba nilipatia Tabata shule.
Ulipatia Tabata shule kwenye mkutano.
Nilienda nikiwa kwenye siku zangu nikasema
Na wewe ulikuja ukuwa kwenye siku zako. Ehe.
Waliposema wanaotaka watoto wapande pale juu, mimi sikupanda, nikamwambia mume wangu mimi naogopa nikifika kule nisije nikadondoka nikachafuka.
Kwa hiyo ukaogopa kwamba usije ukadondoka. Niliposema wanaotaka watoto waje juu. Ehe.
Mimi sikwenda.
Wewe ukuja.
Siku ya ilikuwa tarehe 27, tarehe 28 ukarudia tena.
Ukaogopa kuanguka. Tarehe 28 nikarudia tena. Wanaotaka watoto waje. Ehe.
Na mimi nikaenda nikaombewa.
Ukaombewa.
Na nikamwambia mume wangu hizi pedi nilizonunua za mara ya mwisho sitanunua tena mpaka miezi 10.
Yaani hizi pedi ulizonunua ndo za mwisho. Ununui tena. Ehe.
Kutoka hapo namshukuru Mungu nilishika mimba. Kutoka hapo nilishika mimba, sikuona tena siku zangu.
Kutoka hapo ukashika mimba.
Niliombewa tarehe 28, nikaja kujifungua tarehe 28 hiyo ya mwezi wa 6.
Ehe. Ameombewa tarehe 28 mwezi wa 9 2014, akajifungua tarehe 28 mwezi wa 6 2015. Huo ni hakika ya muujiza ulitokea siku ile ile baada ya maombi. Narudia tena, ameombewa tarehe ngapi? 28 mwezi wa ngapi? Wa 9. Akajifungua tarehe 28 mwezi wa 6 2015. 28 2014, 28 2015. Just imagine. Kwa nini uligunduaje kwamba wewe ushike mimba?
Kwanza nilianza kuishi naye kabla hatujaoana.
Mlianza kuishi kabla mjaoana.
Mama mkwe wangu ambaye yuko Arusha akasema hataki kuniona mimi, labda niwe na mtoto au mimba.
Mama mkwe wako akasema hataki kukuona, aidha uwe na mtoto au mimba. Ehe, ehe.
Na mimi nikakiri kweli sitaenda kuonana naye mpaka niwe na mimba au mtoto. Na nikaa hata simu siongei naye. Kwa 11 ule nikawa sijajijua bado, kumbe nilikuwa na mimba. Nikaanza kuumwaumwa tu. Kwa akili ya kibinadamu nikamwambia mume wangu labda baba nyumbani amekasirika, ngoja niende nyumbani. Nikaondoka Iringa. Nilipofika kule nikajigundua na mimba. Baba akaniambia mimi sijakasirika, rudi kwa mume wako. Wa kwanza nikarudi.
Ukarudi na sasa una mtoto.
Lakini
Mpigieni Yesu makofi kwamba ulikuwa tasa, sasa una mtoto. Hebu sema amina kwa sauti kubwa. Jamani, mmemuona? Narudia, tarehe 28 mwezi wa 9 2014 akaombewa. Tarehe 28 mwezi wa 6 2015 akajifungua. Miezi 9 kamili. Baba sema
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kweli siwezi kusema sababu nilipoanzia na nilipo sasa hivi, kwa kweli namshukuru Mungu.
kwa sasa
Kwa sasa naitwa baba, sababu nilikuwa naitwa fulani, lakini sasa hivi naitwa baba.
leo naitwa baba.
Kwa hiyo ni heshima yangu pia. Namshukuru na Miokoa hapa, sababu na huyu mama bila mimi asingefika pale uwanjani, kwa sababu siku ya tarehe 26 nilikuwa natoka mjini Nikasikia kuna mkutano unatangazwa. Nikafika Tabata shule, nikashuka. Kushuka pale nikapewa kipeperushi. Nikaenda mpaka nyumbani, ile kipeperushi nikaja kumpa mke wangu. Mwambia mke wangu twende kwenye mkutano kesho. Ndio tarehe 27 ndio nilikuja kwenye mkutano Tabata shule. Baada ya pale, wakati baba naombea, akasema kuna muujiza itatokea sasa hivi. Na mimi nilikuwa na imani kweli. Na mimi namshukuru Mungu kwa kweli nilipata ile nguvu ya kwenda mpaka Haiba Tabata Redini, kukata tamaa. Sababu niliyoona pale ni makubwa. Sababu baada ya kuombewa pale, baada ya kusema baba kuna uchafu watu watatapika pale, mke wangu nilikuwa nashuhudia wakati anatapika tarehe 27 nilikuwa namshuhudia anatapika. Wakati waliambiwa wenye matatizo waje mbele, yeye nikawa namwambia nenda twende, akasema haendi, akakataa. Kaambia haya, tukaendelea kuomba pale, nikashuhudia anatapika pale.
Hapo hapo mlipokuwa. Akaanza kutapika hapo.
Akaanza kutapika pale pale. Tukarudi tena tarehe 28. Ndio siku hiyo tukashiriki, lakini kibishi.
Mkashiriki kibishi kibishi.
Lakini tulifanikiwa.
Lakini mliporudi nyumbani mkashiriki kibishi bishi.
Ndio maana
Lakini mkafanikiwa siku hiyo kibishi kibishi hivyo hivyo. Piga kibebu jirani yako mwambie ya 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 ya. Huo ndio upako.
Aliyekuja kushiriki hapa, kama ni mgeni na kama ni mwenyeji, kama kuna kitu aliomba, kama alikuwa anaomba kimoyomoyo, kuna kitu anataka, basi hapo umepata. Yaani hapo uondoki bila upako. Na wale nilioahidi ambaye nimewatoa huko, waliosema kwamba anataka, nikaambia haurudi bila upako.
Hebu mpigieni Yesu makofi.